Mtazamaji wa Mpenja TV, na hapa ni nje ya dimba la New Amaan Complex Zanzibar, ambapo majira ya saa 2:15 usiku tutakwenda kushuhudia mtanange wa fainali kombe la shirikisho la CRDB kati ya Azam FC pamoja na Yanga Sports Club. Na unaona mashabiki wamekuwa wakimiminika kweli kuja kushuhudia mtanange huo. Furaha, burudani ya soka kweli imehamia Zanzibar, wananchi wameitika kweli kweli, mashabiki wanaendelea kujitokeza kwa wingi, na huku kila mmoja anataka kuja kutizama mtanange huo. Nasi Mpenja TV tuko hapa kuhakikisha kwamba tunakuletea taarifa zote za mtanange huo kabla na baada ya mtanange huo. Mambo yako vizuri kweli kweli. Ukutana na wananchi wanakuambia Azam FC atakala, lakini ukikutana na Azam FC wenyewe wanakuambia kwamba Yanga Sports Club njoo sasa umwambie mwenyewe. Sasa wewe ndio uje umwambie mwenyewe Mpenja, unamwambiaje?
Baraka Mpenja. Baba, hapa hatuachi kitu. Tulishakusudia chochote kile TFF wakiweka sisi tunabeba.
Mapya.
Sasa kesi tunaachia watu wawili. Kuna Mdasili, kuna Feitoto.
Nani nani?
Sisi tuko nje. Watamaliza wao wenyewe.
Azam wanasema wanaendelea kuwachapeni, so waliwapiga kule ligi kuu.
Kwa mafikio sijasahau.
Umesahau? Au huna taarifa?
Taarifa ninazo, lakini kulikuwa na vitu viwili ambavyo si vilikuwa vimetukamata.
Moja.
Sisi tulikuwa tunaangalia kimataifa zaidi. Nisikilize.
Hata kimataifa hapo fani.
Nisikilize. Kitu ambacho tulikuwa tunakiangalia kinatufuata ndio tukawa tumepunguza.
Huyu anachokiongea unatizama, unasema
Kwamba sasa hivi kinachotakiwa lazima kwanza tubalance wachezaji wetu.
Mbona kama hujiamini? Yaani unaongea kama hujiamini fulani hivi.
Unajua kuna wakati mwingine miili imejaa mafuta.
unasema tunaangalia
Mwili wako umejaa mafuta.
Tumenenepa, yani miili imejaa mafuta. Kwa hiyo hatuna wasiwasi. Hawa kina tatu hawa.
Azam hayupo kimataifa.
Halo tatu.
Hawa kina tatu hawa.
Mbona tatu? Tatu inamaanisha nini?
Nilijua tatu. Kumbe pili na tatu. Hawa sisi hata hatupi tabu kwa sababu kawaida yao hawa. Sawa. Pili na tatu ni mtu na mdogo wake.
Kwani wewe unacheza na nani hapa?
Mimi leo niko na pili.
Pili ndo ambaye ndo nani?
Huyu hajui hata anachokiongea, anatetemeka mdomo.
Huyu hapa
Iko hivi, hii mechi ina magoli 4. Hii mechi leo ina magoli 4, magoli 3 kwa Azam. Tayari magoli 1 tunawagaia jamaa zetu moja.
La afunge wenyewe au?
Kwa sisi Waislamu ili mali uilinde, lazima magoli yetu 3 hawa tunapiga 3-1. 3-1.
Tatu nani sasa hapo nyavuni?
Azam tunashinda 3. Na wafungaji wa magoli
Nani?
Zanzibar Finest, Feisal Salum Abdullah anapata goli 1.
Feitoto.
Sopu kama Sopu anatia magoli 2. Tunamaliza kazi na hao.
Nini siri ya kujiamini kiasi hicho? Wananchi bwana.
Siri ya kujiamini kwa sababu mtalaka hatongozi, si tuliotafuna. Au umesahau?
Bingwa hivyo huyo.
Ubingwa wapi?
Bingwa wa ligi kuu lakini pia bingwa mtetezi wa kombe hili.
Nikwambie kitu kimoja, unaweza ukawa unaendesha gari roli kubwa gari, umeelewa? Na anaendesha tenesi, lakini funguo habebi kwa begi kwa sababu gari ni kubwa, haijalishi ukubwa wake. Tayari sisi tumemfunga, tunaendeleza kumfunga. Tayari mimi ninachowapa hamasa na nasaha hao wana Azam, wana Yanga, umeelewa vizuri, waje mtulia, waje wayajue, nawapa nasaha wana Yanga waje kwa utulivu, wawe na akili timamu.
Nasema unachanganya mafaili.
Hapo wanapoingia wameingia sipo, hapo wanapoingia wameingia sipo. Azam ni timu kubwa, wenyewe tunasema hivi, Azam FC timu bora, mashabiki bora, viongozi bora, hala Azam. Tumemalizia hivyo, tumemaliza kazi.
Mmemaliza kazi.
Hawa wana ukwaji wao mtamu, lakini hawana timu. Kwanza yeye mwenyewe kasha
Na wewe hana timu ligi ya mabingwa Afrika.
ana manne. Kakwambia ana manne kwa tatu.
Kumbe unaramba ukwaju,
Kwa hiyo Azam ana matatu. Hawa sisi hawatutishi.
unaramba ukwaju.
Hawa wanajifunika shuka ambao tayari sisi
Umeogopi Feisal wewe?
Dada.
Shuti ambayo sio na migoli yake.
Dada. Kuna mguu wa kushoto, kuna mguu wa kushoto.
Wananchi vipi?
Fresh.
Azam leo nasikia hapa wanawachabanga vibaya vibaya.
Azam wana akili ya kuvukia barabara tu dadangu.
Kwa sababu gani?
Yaani wao wanajua jina lao Azam na kuvuka barabara. Sisi ndo mabingwa wa nchi na mabingwa wa kihistoria. Watuulize wao kwa sisi tunafanyaje tunakuwa mabingwa.
Mnafanyaje? Lakini waliwafunga ligi kuu ya NBC kule.
Kutufunga sio sababu. Asabia yeye kafungwa mara ngapi na kafungwa ngapi?
Aziz Ki kachukua kiatu kupitia wao. Bila goli tatu Aziz Ki asingechukua kiatu. Waambie nini wanataka Azam, nini wanataka. Watuambie sisi. Kwa sisi tunajua wachezaji wapo wapi. Kumchukua Feitoto, wamchukue na Baka, wamchukue na Mudasiri.
Wachezaji wako wapi kwani?
Wote hao wametoka Zanzibar na sisi tunaona wao wanatoa, sisi tunachukua. Feisal wamemtaka akiwa moto, sisi tunawataka wachezaji wao wakiwa baridi, wakija kwetu wanakuwa moto.
Na ndio Fei anawaua leo.
Fei hawezi kutuua. Fei sisi ndio mtoto yule, tunamgea anachostahili, hapewi anachotaka kwetu.
Mfalme wa hapa Zanzibar. Anachostahili ni kipi?
Anachostahili ni kama hiki anachokipata, sawa.
Kipi sasa mimi sijakiona. Kipi unachompa Fei?
Anastahili kuwa nafasi ya pili ya ufungaji bora. Ila alitaka kuwa nafasi ya kwanza kwenye ufungaji bora.
Lakini mtaalam Fei, Faila Sufi huyo. Mtaalam.
Hatufichi Feisal namba moja, hata sisi wenyewe tuna uchungu naye.
Namba moja eh?
Kweli namba moja, ila alikokuwepo na tulipokuwepo vitu viwili tofauti. Maji anafuata mkondo. Mudasiri yule pale hajawahi kufikisha goli 7 kwenye ligi kuu, kaja Yanga pale. Hata wewe dada vaa jezi ya Yanga ukipiga shuti hapa, yani nakwambiaje, huwezi amini Mamelodi.
Ya ubonda. Subiri kidogo umenikosha hapo. Kwa hiyo ukivaa jezi ya Yanga anacheza namba nani pale?
Ukivaa jezi ya Yanga namba zipo, dakika 70 unaingia, ukikiwasha tu
Nani anatoka anaingia mimi sasa jamani?
hata Pacome atakupisha dadangu. Pacome hana sisi, ngoja niwaambie kitu kimoja, siri nzito. Simba atakapovuja mashabiki wake wote wanalia. Yanga tunapovuja tunasimama kama wanaume.
Mnavuja wapi?
Si misimu minne Simba anaongoza, sisi tunavuja. Hatujawahi kushika nafasi ya tatu wala kuto kushiriki michuano mikubwa. Sawa. Wao saizi wanalia, hawaelewi. Sawa. Sisi yani chupu chupu Mamelodi, wale ndugu zao Mamelodi, sijui shangazi yao, goli lile kama angekubali basi finali.
Hapa
Wewe kama ni Mamelodi, najua wewe ni
wewe ukavaa tu.
huyu mwanangu wa wapi?
Mimi babake.
Babake nani?
Mamelodi, babako mimi.
Mamelodi huna
Babake nani?
Yanga babake Mamelodi. Sababu kwa tume
Uko upande gani?
Kwanza lini?
Uko upande gani?
Ni Mamelodi. Tuna jezi ya Mamelodi.
Wewe Mamelodi. Au umejificha kwenye kivuli?
Hapana, ni Mamelodi, Mamelodi. Damu damu, Mamelodi damu damu. Angalia kamera. Yeah. Kwa hiyo bila Yanga kwa mimi nisumbui.
Wewe uko upande gani hapa? Azam na Yanga.
Mimi niko Azam bwana, Chamanzi hapo. Hapa Amani, niko Amani hapo.
Amani tunakochukulia wachezaji wetu. Amani sisi ndio tunakochukua wachezaji. Yaani wakina Halubu Kanavaro, wakina Feisal, wakina Baka, wakina Shuaboy, wakina nani wametoka huku na sisi ndio watu wao. Tukitaka wachezaji tukija huku hata tukiwachukua wabovu. Yaani tukisema bana tunawachukua wachezaji, haiangalia wakina Chekupe wakina nani. Yaani uwe mbovu uwe mzuri, njoo Yanga mdogo wangu.
Yanga
Kwa hiyo mimi nataka nizungumze kitu kimoja. Nataka nizungumze kitu kimoja. Sisi hatuangalii Tanzania. Tunaangalia Champions League.
Unaangalia Ambako Azam pia anakwenda huko.
Azam anatusindikiza.
Au umesahau?
Au wanatusindikiza.
Mbona hukusindikiza?
Au wanatusindikiza.
Uongo kupambana.
Kule hao hawaendi kupambana. Ndio maana mwanzo nilikwambiaje Azam wanajisahau kama hao ni nani, wanakumbuka jina lao na kuvuka barabara. Azam ameshindwa kufika hata hatua makundi na Mungu kafika hatua makundi. Sawa. Azam kashindwa mpaka saizi anahangaika. Mimi nakwambiaje? Sisi tulifika finali CAF Confederation. Hawa saizi zamu yao wa majamaa wetu. Tuone wanafika hawafiki.
Abao kina nani hao?
Au Simba walisema sijui
Mbona si anachukua ile kombe?
Anaenda kunywa maji au? Kombe anaenda kunywa maji? Wale mwaka robo na tripu hatujui kama yeye nani. Yaani wakae na kujua kama umemtoa Fili wakamleta Jobe.
Wewe ulikuwa unamkubali Fili eh?
Fili mzee wa saluti, hata tukimchukua yani top scorer anaweza akawa yeye.
Waje Jangwani.
Fili hata kesho kutwa, yani hata kesho kutwa tunampokea kwa mikono miwili. Mwingine hata Jean Bareke. Yani hao wachezaji ambaye ni hatari ila Simba wajui hatari wao.
Twende DJ. Washa tuone sasa. Washa tuone, twende. Twende DJ, twende DJ, twende DJ. Watu wanacheza kidogo wote hapa, mpaka kidogo. Tucheze wote.